Na kituo kipya chenye uwezo wa kuwashughulikia wagonjwa 300 kimezinduliwa leo huko Mombasa, na kituo hicho kitakuwa na nafasi muhimu ya kipekee na aina yake kwa kujaribu kupunguza msongamano katika vituo vya afya.
Hafla ya kuzindua kituo kipya cha kuwashughulikia wagonjwa wenye COVID-19 kaunti ya Mombasa imefanyika leo katika chuo kikuu cha kiufundi cha TUM. Kituo hiki kina vitanda 300 pamoja na eneo maalum la kuwahudumia wagonjwa mahututi. Kitaanza kutumiwa baada ya hospitali zinazotumika sasa kujaa wagonjwa.
When we bring you here, you must understand this facility has been adequately prepared. It has oxygen, it has doctors, it has all the monitors, it has all the medical requirements that will keep you going at the beginning of treatment. This is mild to moderate.
Let us avoid being admitted here, because you will not be sure whether you will walk out through that door. Please let us protect ourselves.
Madaktari kutoka hospitali mbalimbali hasa za kibinafsi kama vile Mombasa, Premier, Aga Khan na Pandya watashirikiana katika usimamizi wa kituo hiki. Katika hospitali kuu ya Pwani maarufu Makadara kuna zaidi ya wagonjwa 30 wa korona katika wodi maalum, huku wengine zaidi ya 150 wakiwekwa kwenye karantini katika vituo tofauti hapa Mombasa.
At the moment, we're using KMTC as our quarantine center. KMTC has two colleges, one here next to Coast General Teaching and Referral Hospital, and the other one is at Port Reitz. So we also have another quarantine center in Likoni, which is the Likoni School of the Blind. Again, this is to ensure that there's minimal movement for any suspected COVID patients, and to ensure also that at the end of the day, we are able to test them in a timely manner.
Maafisa wa afya hasa wale wanaowahudumia wagonjwa wa COVID-19 wana mavazi maalum, huku serikali ya kaunti ikiwekeza katika vifaa vinavyohitajika kuwatibu wagonjwa.
We actually take care of the patients that are COVID, we treat them, we isolate them, but we also make sure that the staff that are involved in the whole process, they stay safe. Because once the safety is not there, it can become a very dangerous thing where the staff will now start getting sick and will lose staff, and we already need the maximum staff that we can.
Hospitali za kibinafsi pia zinatumika katika kuwatenga wale wanaoshukiwa kuwa na ugonjwa huo kabla ya maafisa wa afya kutoka serikali ya kaunti kufika huko na kuchukua sampuli zao kwa ajili ya uchunguzi. Serikali ya kaunti ina uwezo wa kuwapima zaidi ya watu 300 kwa siku. Pia kuna mipango ya kuelekea mitaani kwa shughuli ya kuwapima watu zaidi.
Watusaidie na wazidishe zile jitihada ya kutupima kwa pamoja kwa wingi, yani kama zile sehemu nyingine zinazofanyika kwa muda kama huu. Zile sehemu nyingine watu wanapimwa, wanapata vipimo vao, wanajua kama ni kupelekwa karantini wanapelekwa. Lakini tunaomba sehemu za Old Town mpaka sasa hivi hatuna uhakika vizuri kama tuna cases ngapi, wala Mwenyezi Mungu asitujalie. Lakini tunaomba pia serikali ijaribu itufikie na sisi huku mijini, ijue ambapo sisi na vile sisi tuko.
To date, we have managed to conduct 1,601 tests in Mombasa County. And after Nairobi, we are the second county which has conducted a lot of testing within the country. Mass testing is really good because it means that the surveillance team is on alert and is able to pick up cases in a timely manner.
Pia kuna kituo cha afya cha bandari ambacho kinahudumia wafanyikazi wa KPA ambao wametengwa baada ya kutagusana na wanaopatikana na virusi vya korona. Vifaa vya kupumulia kwa wale watakaokuwa mahututi vimewekwa katika baadhi ya vituo vya kaunti.
Kulikuwa na baadhi ya watu hapa Mombasa ambao wamekuwa kwenye karantini lakini wameruhusiwa kwenda nyumbani baada ya maafisa wa afya kubaini kwamba hawana tena virusi vya korona. Kevin Mutai, NTV, kaunti ya Mombasa.